Okay, sawa, shukrani, jazakallahu khair. Du, waandishi ndio maana wanaitwaga waandishi, hawasahau. Mimi nishasahau hapa, wao wanakumbuka. Anasema ni kwamba nilisema hapa kwamba wao wenzetu hawa maaskofu wameweza kusema mazuri ya kwetu, basi si haramu na sisi kusema mazuri ya kwao. Ndugu zangu Waislamu, bila choyo, bila khiana. Na hili nikilisema, kama kuna Muislamu huko aliko atalipuka, atakasirika, basi hii ni nafsi yake na shetani amemchezea. Katika vitu ambavyo wenzetu wa Kristo wamejaliwa ni nidhamu kwa waumini wao. Narudia tena, lazima tusifie na wao wanafanya vizuri. Mungu ametusema tuwafanyie uadilifu na wema. Katika vitu ambavyo wenzetu maaskofu, mapadri, sijui nani wote, katika vitu ambavyo wamefanikiwa, ambavyo kwa Waislamu tumeferi, ni viongozi waumini kuweka nidhamu juu yao. Hili wamefaulu sana. Hawezekani leo Mkristo hapa ingekuwa ndiyo kanisani, msikiti huu asingetoka mtu mpaka ruhusa itoke hapa. Jamani, si inaeleweka? Asingenyanyuka mtu hapa msikiti wa Mtambani mpaka shekhe aseme sasa Al-Fatiha, nendeni. Kanisani watu wakiingia, hata kama mhubiri atahubiri masaa 4, hanyanyuki mtu, hachezei mtu simu. Watu wote wako serious kumsikiliza. Na hata ikitokea pasta kakosea, kuna ovu kafanya, limefahamika, wana utaratibu, kuna kamati maalum ya kanisa ndio watakaa nayo. Lakini kwenye Uislamu itokee bahati mbaya, Sheikh Suleiman we wa Mtambani, baba we, itokee bahati mbaya kuna kijikosa tu umeteleza, atakushuti mpaka machinga muuza nguo barabara. Una lolote shekhe? Kuna kitu siku hizi shekhe? Hamna kitu shekhe. Wewe ulikuwa zamani shekhe. Na jambo lenyewe hana ushahidi nalo. Inna lillahi. Hili wenzetu wamefoti. Kiongozi wako wa imani kutoka msikitini kabla yake, yote ifai. Na ndio maana katika watu ambao anawapenda shetani, shetani katika watu ambao anawapenda ni mtu wa mwanzo mwanzo kutoka msikitini. Shetani aliulizwa na Mtume maswali mawili, yupi unampenda, yupi unamchukia? Akasema ninayempenda zaidi ni yule mtu wa mwanzo mwanzo kutoka msikitini. Ile salamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, wa nje. Shetani huwa anamkumbatia namna hii, na vile mzee ana mapengo, anampiga na mabusu, anamwangushia na mate, mwa mwa. Mimate ya shetani wewe huioni, lakini imekuangukia. Kwa ana mapengo kwa sababu. Kwa hivyo shetani anampenda huyu kwa sababu gani? Atawashawishi na wengine wasisikilize nini neno la mwisho, wasisikize dua, wasifanye dhikri, atawashawishi na wengine watoke. Ndio maana anampenda yule. Nidhamu wa Kristo wamefanikiwa sana. Mimi natamani wale wote waliosoma hizi aya na hadithi za Mtume tuwaombee dua. Semeni inshallah. Yule aliyosema takbir kanisani, Mungu amjalie asilimu awe muadhini wa msikiti wa Mtambani. Semeni amin. Na yule aliyosoma Allahumma inni a'udhu bik, tena kwa makhariji mazuri. Nikasema huyu alikuwa Muislamu? Akasema hapana, huyu huenda, lakini dhana zetu, huenda huyu kazaliwa zile familia kama za kwetu na bwana Uthman Maiko, na mimi maki niko kama huyu bwana, familia yangu wengi wa Kristo, sawa. Sasa huenda madrasa tunaenda wote tuko kwa wadogo. Kuna wenzangu wa Kristo lakini tumetoka wadogo tunasoma madrasa pamoja. Kwa hiyo wanajua kila kitu. Jamaa na makhariji mazuri bwana, yule akisilimu tu. Nitamuomba Sheikh Suleiman wa Mtambani amfanye kuwa naibu wake imamu hapa. Semeni amin. Semeni, mbona muitikii? Tena? Sheikh vipi? Sanafaa yule? Sasa anafaa bwana. Anajua yule mashallah. Imam kasema anafaa. Mwenyezi Mungu amjalie. Semeni amin.